Bana, mara ya mwisho tulisikia her beautiful voice kutoka kwenye ngoma ya Mi Amor ya Marioo. Namzungumzia Jovial kutoka nchini Kenya, ni miongoni mwa wasanii maarufu wa kike Afrika Mashariki. This time she's trending na issue tofauti kabisa nchini kwao huko Kenya. Anaweza kasema kwa ufupi kwamba Jovial kwa sasa anachambwa kinoma huko nchini Kenya baada ya kutoa kauli kupitia Insta story yake, ambayo ukipitia kama wewe ni shabiki, kama wewe ni fan, utagundua kwamba kwenye Insta story yake amefuta picha zote. Well, Jovial aliandika kwamba kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja ni asili ya wanaume, akimaanisha kwamba yani ni kawaida kwa wanaume au kwa mwanaume kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja, akimaanisha kwamba pia ni kawaida kwa wanaume kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja kwenye mapenzi au kwenye mahusiano. Kupitia Insta story yake, Jovial aliandika men are naturally polygamous, as in polygamous linatokana na neno polygamy. Ni neno ambalo ukigoogle, kwa mujibu wa Google, tafsiri yake ni kwamba ni pale ambapo mwanamke au mwanaume anapokuwa na mpenzi zaidi ya mmoja. Mwanaume akiwa na zaidi ya mke mmoja inaitwa polygamy, na mwanamke akiwa na zaidi ya mume mmoja inaitwa polyandry. Na basically alichokizungumzia Jovial hapa ni kwamba naturally, as in ni kawaida, ni asili kwa wanaume kuwa na zaidi ya mpenzi mmoja. Well, kupitia Instagram za blogs tofauti nchini Kenya, nitaanza kusoma baadhi ya blogs kama Nairobi Gossip Club ambao wao wameposti hii story na comments ambazo amezipata kupitia hii story ni kwamba mmoja anaandika, hii ni ya watu wanaojiweza, you can't be broke and be polygamous, as in huwezi ukawa hauna pesa afu ka insist kuwa na wanawake wengi. Mwingine anaandika ni huruma mingi, they love you then meet another one who is single, wanamuhurumia juu sasa atapendwa na nani, wanaamua tena kuwa naye, akimaanisha kwamba wanaume wanakutana na mwanamke ambaye yuko single, wanamuhurumia na kusema da, sasa huyu atapendwa na nani, wanaamua pia kumchukua. Na mwingine hapa anaandika, najua ni Valentine's gift anatafuta. Basically pamekuwa na comments za vituko, comments za kucriticize, kukosoa, lakini wengine wanasifia na kusema ni jambo la kawaida sometimes kwenye dunia ambayo tunaishi kwa mwanaume labda kuwa na wapenzi zaidi ya mmoja, kuwa na wake zaidi ya mmoja na issue zingine kama hizo. Lakini tuwe careful sometimes pale ambapo tuna share messages kama hizi online. Tukumbuke pia kwamba kuna madhara tofauti ambayo yanaweza kutokana na mtu kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja kama mpenzi wake ambao alikuwa nayo awali, hiyo issue ukizingatia kwamba kuna magonjwa mengi, au sio jamani? So yes, unaweza kawa ni lover boy, unaweza kawa ni player, it doesn't matter wewe ni girl au wewe ni boy, kuwa tu mwangalifu, kuna magonjwa mengi. Lakini Jovial kwa sasa ana trend huko nchini Kenya kwa kusema kwamba ni kawaida kwa wanaume kuwa na wanawake wengi. Tunaelekea kwenye Valentine's Day, tutasikia mengi.